Jambo, habari za leo. Ni siku ingine tena ya baraka sana kuweza kuwa pamoja nawe katika kipindi cha GeorDavie Classics. Ni wakati wa baraka sana kuja kwako kwa namna hii. Mungu anataka kufanya mambo makubwa katika maisha yako na utakuwa ni wakati wako wa kupiga hatua ingine kwenda mbele. Leo katika kipindi hiki nataka nichukue nafasi kidogo kuongelea baadhi ya vitu, alafu baadaye tutapata nafasi ya kuweza kurejelea mikutano ambayo nimewahi kuifanya nyuma kidogo, ili tuweze kuona pia, tujikumbushe tulikotokea, wapi tulitoka na tuko wapi na tunakwenda wapi. Utaweza kupata nafasi ya kuona baadhi ya mikutano hii. Ni visehemu vidogo vidogo tu kwa sababu muda hautoshi, kwa hiyo tutapata nafasi ya kuonyesha visehemu vidogo vidogo vichache ili uweze na wewe kuona, kwa sababu wengi wenu, maelfu kwa maelfu kwa mamilioni ya watu hamkuweza kuwepo wakati mmoja nilipokuwa nikifanya mikutano hii. Kwa sasa utapata nafasi ya kuangalia. Lakini kabla, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao mlichukua nafasi ya kuandika meseji zenu, kuniandikia meseji zenu kwamba mmebarikiwa na ziara ambayo nimeifanya nchini Misri hadi Israel. Kweli ni ziara ya baraka sana, na ninajua wakati mwingine utapenda kusafiri pamoja nami kwenda nchini Israel na sehemu zingine ambazo nitapenda kutembelea, hasa maeneo ambayo Paulo alikuwa amefanya huduma sana katika makanisa ya Waefeso, Wakorinto na sehemu zingine kama hizo. Katika kuwashukuru ninyi ambao mmechukua nafasi kuandika, naona mmeandika watu wengi sana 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 sana. Kuna watu wengi hapa, siwezi kusoma message, ni nyingi sana sana. Wengi mmependa kujiunga kuwa partner nami kupitia namba hii hapa ambayo inaonekana. Hata wewe mwingine ambaye unapenda kujiunga kuwa partner nami kwa ajili ya kutoa sadaka yako kila mwezi kusapoti maono haya ili niweze kufika maeneo mengi na nchi zingine pia, watu waweze kupokea nguvu ya neno la Mungu kwa njia ya kinabii au unabii. Kwa hivyo sasa unaweza kufanya hivyo, kujisajili, unaandika majina yako mawili, na ukishaandika majina yako mawili yatume. Mmoja kati ya watumishi wangu atakutumia message ya kukukaribisha ambayo nimeagiza afanye hivyo kwako. Na usipige namba hiyo kwa sababu ni ya kompyuta, kwa hiyo ukipiga itaita tu, lakini hakuna mtu atapokea. Kwa hivyo kompyuta itaweza kuchukua na kusajili majina yako kama ambavyo nimekuagiza. Then kila mwezi utaendelea kutumisha ya sadaka yako hiyo ya kusapoti kazi hii kwa namba hii hii, kwa M-Pesa ya namba hii hii ambayo unaiona hapa chini inayoendelea kuwepo. Wengi wenu mmefanya hivyo, mmeandika na wengine mmetuma tayari michango yenu. Nataka nichukue nafasi hii uangalie mkutano kwa kifupi nilioufanya Magereza, viwanja vya magereza Arusha. Katika historia ya viwanja vile kuwepo, mkutano wa kwanza kabisa kufanyika kwenye viwanja vile niliufanya mimi, mkutano wa kinabii mwaka 2006. Nataka uone kipande kidogo tu, na baada ya hapo utaona pia kipande kingine mwaka 2007, mkutano niliofanya Mwanza katika viwanja vya Furahisha. Ulikuwa ni mkutano wa kihistoria sana sana sana. Watu wengi walifunguliwa. Utajionea mwenyewe baada ya dakika chache. Na baada ya hapo nitarudi tena kwa dakika chache hizi kuja kuongea na wewe maneno mengine mazuri kwa ajili yako. Asante sana.
Kutoka katika madhabahu itoayo moto na ngurumo, na kukaribisha katika kipindi cha Ngurumo ya Upako na mtumishi na nabii GeorDavie.
Hallelujah! Bwana ameniita kuwafungua waliofungwa.
Ni mamilioni ya mapesa ambayo nimeyatafuta kwa waganga mbalimbali Tanga na
Tendea maajabu, namshukuru sana.
Na hiyo imebidi tuje hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yetu Mungu aliyoitenda.
Umeamini? Of course I believe.
Watu ambao magonjwa yamewahangaisha, Bwana ameniita kuwapa nafasi ya kufunguliwa na kupona kwenda huru katika jina la Yesu Kristo. Can you believe it?
Free, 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 free. In Jesus' name, katika jina la Yesu Kristo.
Watu kutoka kila sehemu, kila mkoa, kila nchi.
Kwa niaba ya wahudumu wenzetu wote na maelfu ya watu wanaohudhuria katika huduma hii ya GeorDavie, tumeona tumpe mtumishi tuzo ya heshima kubwa kwa ajili ambavyo ameweza kusimama wakati wote, amesimama na Mungu kutuombea mahitaji yetu yote. Tumefunguka watu wengi sana. Kwa hiyo tumeona tumpe tuzo, yani tunamshukuru, tunampa heshima kwamba yeye ni mtu ambaye amesimama katikati yetu na Mungu. Anachukua mahitaji yetu kutoka kwetu sisi wote anapeleka kwa Mungu, na anachukua majibu kutoka kwa Mungu anatuletea. Kwa hiyo sisi tumeona tumpe hii heshima kubwa ya kumuita Mheshimiwa mtumishi wa Mungu na Nabii GeorDavie. Kwa hiyo hiyo ni heshima, napenda kusisitiza kwamba sio cheo, hiyo ni heshima, kwa sababu mtu anayesimama na kutumika kwa ajili ya watu wengi hivi ni heshima kubwa sana, tumeamua kumtunukia.
Mheshimiwa Nabii mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana kwa wema wako na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukuimarisha, akupe afya njema, utuombee na sisi tuwe na imani na tumpende Yesu kama Yesu. Amen.
Oh, nashukuru. Keki imeandikwa asante Nabii GeorDavie. Naweza kuionyesha kule? Naweza kuipindua kwa namna kidogo, sio mbaya ikimwagika, lakini wengi waone angalau kidogo tu. Asante, nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Chris from the United States of America. How are you, Mr. Chris?
I am blessed.
How did you know about Prophet GeorDavie?
Well, I came to Tanzania on business opportunities, and a very dear friend of mine invited me to the service. And God has kind of, she's been like my ambassador into Tanzania since I've been here.
They say God uses your close people to bless you, yeah? You believe in that?
Yes, well, God works in mysterious ways for those that don't understand and know him, but he always works through people. God put us on the earth to work together for one cause. And I see the man of God delivering people, giving them freedom, and this is what we need in this last day.
Is this your first time in this service?
Actually, I was here last Sunday.
What can you say about our services?
Well, I believe that is a move of God on this man, and I would like to get him more exposure in the U.S. especially, because in the U.S. there are a lot of prophets and preachers, but I don't know if any of them have the anointing of God on their life like this man does.
Are you guys thinking of inviting him to America probably?
Love to invite him. I was just actually sitting there during the service, and I understand he's going to America in a couple of months, but he's going to be on the West Coast. I would like to arrange to see if I can get him on the East Coast also.
Wow. God bless you, Mr. Chris, and you're most welcome here.
It is good to be here.
Umeangalia tayari baadhi ya mikutano ambayo nimeifanya miaka mingi sasa imepita. Mkutano ule niliofanya viwanja vya magereza Arusha, lakini vile vile baada ya hapo utamalizia kuona kipande tena cha mkutano niliofanya jijini Mwanza mwaka 2007. Umeona kwamba ulikuwa ni wakati wa baraka sana, na sasa wakati huu unarudi tena kwako kwa njia nyingine. Nataka niwashukuru pia hata watumishi wa Mungu ambao umewasikia wakiongea kwenye mkutano ule niliofanya Mwanza, kwamba walikuwepo na walihudhuria na ulikuwa ni wakati wa baraka kwao pia wa Mungu kubadilisha historia ya maisha yao. Na halafu nitarudi tena kutamka matamko ya kinabii kwa ajili yako.
When I heard you were coming to Mwanza, I tried so much to be in the meeting.
Hallelujah.
And I'm glad I attended the meeting. I believe that one day Ngurumo ya Upako itafika kwetu Uganda.
Oh.
Wanatuambia Yesu, kumbe ni Yesu. Yaani ajabu.
Jamani, Mungu peke yake.
Kwa kweli haijawahi kutokea Mwanza.
Kwa kweli hii ni kitu ya ajabu, haijawahi kutokea katika kanda ya Ziwa.
Ndio.
Ni Mungu ameshika hatamu kabisa.
Bwana amempaka mafuta. Mungu amemuinua katika sana wakati kama huu.
Ndio.
Amempa ujasiri wa kuzungumza katika nchi yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naamini kwamba sauti yake itafika sehemu nyingi na watu wengi watabarikiwa na hiyo sauti.
Na nisikilize, kila mtu niangalie. Apostle Mpemba, njoo, njoo, njoo. Yeye na mke wake. Touch of Jesus. Thank you, Lord Jesus. In Jesus' name. Touch Jesus. Mpe Bwana ngurumo inavyostahili. Kwanza ninyi Siku hii unaweza ukasikia Mungu akiongea kitu na kikawa ni kitu kweli cha Mungu. Hutatatanika, hutapotea, na hii ni kwa sababu Bwana ameamua kukupa nafasi mpya. Na hivi sasa naachilia nguvu ya upako ishuke juu yenu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia upako ushuke juu yao wote. Take it in Jesus name. Touch, touch. Neno hili la kinabii. Kama kuna mganga wa kienyeji anaishi karibu na nyumba yako, na mlipua hivi sasa katika mitambo ya ngurumo ya upako katika jina la Yesu Kristo. Na walaaniwe waganga wote wa kienyeji katika nchi ya Tanzania. Kila bango lililoandikwa hapa yuko mganga wa kienyeji, natuma laana katika jina la Yesu Kristo. Na sasa nawarudishia mvua iliyokuwa ikiendelea. Nyosha mikono yako yote miwili juu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwaongoza. Nuru yake iwafuate kila siku muendapo. Uwepo wake udhihirike katikati yenu. Na ya kwamba kila mchawi yeyote aliyoko katika mji wa Mwanza, kila mtu anayetumia nyoka, nyoka zikawarudi na kuwang'ata wao wenyewe. Na ya kwamba ninyi na watoto wenu mkawe salama na vizazi vyenu, cha kwanza, cha pili na cha tatu, kwa sababu mlikwepo mkaitii sauti ya Mungu alipokuja nabii siku hii. Na kwa sababu hiyo basi, huu ndio upako wa kinabii unaobaki katikati yenu, mamlaka iliyokuu kutoka katika serikali ya mbinguni, ya kwamba mmefunguliwa ninyi nyote kuanzia tarehe ya leo. Imekwisha kuwa. Mpe Bwana ngurumo kuu.
Bwana Yesu, naamini katika nguvu yako, naamini katika upako, naamini katika uponyaji. Yesu Kristo alizunguka kila sehemu akiponya wagonjwa. Watu wenye mahitaji walimfuata kila sehemu, wakitamani hata waguse pindo la nguo yake waweze kupokea uponyaji. Na upako huo wote tunapokea leo. Asante, nashukuru. Naamini katika upako, naamini katika uponyaji, naamini katika miujiza, naamini katika ngurumo, naamini katika upako, naamini katika uponyaji, naamini katika
Tulipokuwa tunamaliza mkutano, gari yako ilikuwa wrecked. Nilishuhudia vipande vya vioo kwenye gari vikianguka chini kwa sababu ya ule wingi wa watu waliokuwa wanajaribu kujisukuma wapate kuigusa angalau wapate kupokea upako.
Ile tumetoka ile vurugu zilizokuwepo, kama si wale ndugu wengine waliokuwa wamekaa katika madirisha, kwa sababu walikaa kuzuia watu, yani walao wasibuguzi sana. Lakini bado watu wakawa wanavamia, wakawa wanapanda mpaka juu, wakavunja zile nani zangu zile, wakazivunja zile.
Ndio. Zile mats.
Mimi nikaona sasa hapa ni hatari. Nilichofanya Mheshimiwa Nabii, wakati wewe unaendelea kuachilia baraka za upako, mimi nilichukua simu nikampigia simu kamanda wa polisi wa Mwanza.
Aha.
Nikamwambia hivi, Mheshimiwa Zerote, Tuliomba hapa kibali tuwe na gari ya polisi mbele, wanaongoza msafara na polisi wawepo kulinda msafara. Maana huyu mtumishi wa Mungu anapokuwa sehemu inakuwa ni vurugu, watu wanakuja kumvamia, wamshike walau wapone kama ilivyokuwa katika siku za Yesu.
Ndio.
Tumeomba hiyo gari hamkutupa.
Ndio.
Sasa kuna vurugu huku. Anasema sasa kuna nini huko? Nikamwambia kuna vurugu huku.
Mheshimiwa mtumishi wa Bwana nabii, yalikuwa ni mambo tofauti.
Ndio baba.
Hii imeshinda mpaka kampeni.
Kampeni za kisiasa.
Kabisa. Kwa sababu gari yangu mimi nimevunja keria, ni karibu mlango, alafu akatoboa tairi moja nimeziba asubuhi. Na yule mtu mwingine nifikiri tumemgonga amekufa, kumbe hajafa.
Kweli?
Mguu ni mzima. Sasa nikasema hivi, nafikiri inabidi ufanye muendelezo wa kitu hiki kwa kampeni ya mbinguni nchi nzima.
Kweli.
Ingekuwa ushauri wangu hata kesho ungeanza tena mahali pengine.
Hallelujah.
Mimi nilimpigia rafiki mmoja, nikamwambia ni mtoto wangu, mimi nilimwingiza jeshi.
Ndio.
Kaambia uwe barabarani, bahati nzuri nikamkuta pale AIC pale. Pale mission pale. Uwe barabarani kwa sababu sasa Mungu ameshainuka hapa. Usiku amekuja kwangu, akaniambia hivi, huyu GeorDavie si angeniombea na mimi nipate cheo angalau wa RPC. Na hii haijawahi kutokea Tanzania hii.
Kweli.
Nimehudhuria mikutano mikubwa ya Emmanuel Lazaro, kina Mzee Moses Kulola, baba zetu wa kiroho, wakina Bonke.
Aha. Ndio, ndio. Ndio.
Nimehudhuria wa Beni Norfolk, Virginia. Hii ni mwisho wa maneno, kwa ukipenda ni kiboko.
Ni wakati wa baraka sana sana. Umeona matendo makuu Mungu anayoweza kuyafanya kupitia maisha ya mtumishi wake. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kuwa mtumishi wake katika karne hii, kuweza kuleta kusudi lake, shauri la Bwana maishani mwako. Wewe ambao umekuwa ukisumbuka na masikio, masikio yamekuwa na maumivu makali sana, hata ukiingiza kidole unasikia yanauma sana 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 sana, na kutamkia kuwa mzima hivi sasa. Wewe ambaye umekuwa na matatizo katika macho yako kwa namna moja ama nyingine, yamekuwa na matatizo fulani fulani na yanakuletea usumbufu, natamka ya kwamba nguvu ya Mungu yatosha kukuponya sasa, sio wakati mwingine. Sasa ninapoongea, pokea uponyaji wako. Natamka pia mtu ambaye umekuwa una shida ya tumbo lako la uzazi, kumekuwa na matatizo mengi ambayo yamekuwa yakijikusanya na maumivu mengi makali kila mara na kila mwezi, wewe pia natamka ya kwamba umepona kuanzia sasa. Natoesha kila aina ya masumbufu katika mwili wako sasa. Mungu anaendelea kukutana pamoja nawe. Mungu anaendelea kufanya mambo makubwa. Kuna mtu ambaye unakuwa unaona mara nyingine kama kichwa chako kinakufa aina ya ganzi fulani, yani unaona kama akili yako inakuwa kama kuna wakati inakuwa huwezi kufikiri vizuri. Kuna wakati unaona kama kumbukumbu zako zinatoweka, zinafutika. Wewe pia nakutamkia uzima wako sasa. Mpaka kipindi kingine na wakati mwingine, Mwenyezi Mungu yu nawe.
Baby, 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 baby.